Bali kuendeleza somo langu la sadaka. Nilijaribu sana Jumapili baba aliponipa nafasi ya kufundisha, nilijaribu sana kukatisha hili somo ili niandae somo lingine, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nasikia kuendeleza hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini nilikuwa nasikia kuendeleza somo la sadaka, na ukiambatanisha na somo ambalo tumepata asubuhi, ukiwa na huduma alafu kamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma pia ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitoa mwanae kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue tuna lengo au we have reasons za kumtolea Mungu sadaka. Lengo la kwanza la kumtolea Mungu sadaka ni kuthibitisha, amina, ni kuthibitisha kiwango chetu cha imani juu ya Mungu huyu tunayomwabudu. Ni kuthibitisha kiwango chetu cha imani juu ya Mungu, ili mtu umuonyeshe kwamba unamwamini. Kuna jinsi utakavyomwekea nguvu au kitu, hata maneno mazuri utamwambia, ninakuamini, unaweza, you can do this, naamini huwezi kufanya hivi, nitafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyokuwa na imani juu ya Mungu tutamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja najiulizaga watumishi wa Mungu, katika sadaka zetu tunazotoa, najiulizaga sana, kwa nini huwa fungo la kumi ni 1%? Just 10%, sorry, 10%. That 10% wewe unabakiza 99%. Amina. Unabakiza 90%. Lakini ile 90% wewe unayobakiza, ile 90% wewe unayobakiza, shetani haitaki. Ataanza kukuonyesha jinsi ile 10 ilivyo kubwa kuliko ile 90. Ataanza kukuonyesha jinsi ile 10 tu, 10 tu, fungo la 10 ile. Atakuonyesha, unaenda kutoa 50,000. Mbona ni nyingi sasa? Hiyo hela ni nyingi, 50,000. Amina. Ataanza kukuonyesha sasa unampa nani kwanza? Mungu anatumiaga hela. Amina. Shetani anapiga ile moja tu, ile 10 tu, alafu anaacha zile 90 zenyewe ziko salama, lakini ile 10 anaipinga kwa sababu anajua matunda yaliyomo ndani ya hiyo 10. Hamjanielewa? Satani anapinga hiyo 10 kwa sababu anajua kitu gani utapata ukitoa hiyo 10. Yaani naitamka kwa uchungu. Tungejua nguvu iliyomo kumtolea huyu Mungu. Haleluya. Hiyo 10 inayopingwa hiyo, tungejua nguvu iliyomo ndani ya hiyo 10. Amina. Kuna kitu kinanishangazaga. Watu wengi tunaangaliaga zaka kama ni sadaka kubwa. Jumapili iliyopita niliongea kitu kimoja hivi, nikaambia ukiwa unatoa sadaka ili Mungu atatue tatizo, maana yake wewe umelenga tatizo. Bwana asifiwe. Unatoa sadaka, Mungu nakutolea sadaka, unipe kazi.
Kama vile una oda. Bwana Yesu asifiwe. Ukitolea Mungu ukamwambia Mungu natoa sadaka ili nipate relationship. Nipate relationship kati yangu na wewe, tuwe marafiki. Hivi Mungu akiwa rafiki yako, kitu gani unaweza kumuomba akakunyima? Hakipo. Kuna watu hapa naamini kabisa tupo, ulimuomba Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupa kazi, lakini kabla hajakupa kazi ukamwambia Mungu, siku ukinipa kazi. Sikia hilo neno, na tumefungwa na hayo maneno. Mungu, siku ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza natoa. Haleluya. Ukinipa kazi mimi, mshahara wangu wa kwanza natoa. Shetani anakuangalia, alafu mshahara unashangaa, unaongezewa na posho posho posho, unakuja ni 700,000. Unaanza sasa, hivi kweli nitoe 700,000 zote? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuziangalia, nitoe 700,000 zote, nyumbani hatuna hata unga. Shetani anaanza kukuonyesha sasa vitu ambavyo huna. Nitoe 700,000, watoto wangu shuleni wanadaiwa, nitoe 700,000, mtoto hana hata kiato, nitoe 700,000. Unajua unafanyaje? Mungu na wewe unaona. Amina. Mungu unajua na wewe unajua. Kwani hujui kwamba watoto wangu wanadaiwa? Unajitetea hivyo. Unajua watoto wangu wanadaiwa, kwa hiyo siwezi nikatoa 700,000. Haleluya. Ulitamka nadhiri, ukasema Mungu kinipa kazi. Haleluya. Mungu amekupa kazi. Unaangalia mshahara sasa hivi ni mkubwa, huwezi ukamtolea Mungu huyo huyo aliyekupa ukiwa huna. Mungu unajua anafanyaje? Anakuacha. Anajua. Umemwambia anajua, anakuacha. Mwezi wa kwanza unapiga, unafanya hivi, ngoja nimpe nusu. Amina. Ngoja nimpe nusu, alafu nusu nyingine nitakuja kumpa, lakini siwezi nikatoa 700,000. Amina. Mungu anakuangalia, anapiga. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili uko kazini unapiga hela. Mungu amesubiri pale utakapogundua kwamba unadaiwa. Mwaka unapita, amekusubiri. Ikifika mwaka na nusu utashangaa, utaletewa barua kutoka kazini. Sasa bwana fulani, mama fulani, tunapunguza wafanyakazi. Tumeona wafanyakazi ni wengi kulingana na kipato chetu, na tukaona tupunguze wafanyakazi, kwa hiyo na wewe umo. Amina. Na wewe umo. Ukaanza, Mungu, nilikuomba kazi, ukanipa, hujalinda kazi yangu. Amina. Umefungwa na sadaka ya nadhiri. Ulitamka mwenyewe kwa akili zako, umefungwa na sadaka ya nadhiri. Uliahidi kitu Mungu, Mungu akakupa, alafu baadaye unaona ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unataka kitu cha thamani, if you want something valuable, give something valuable. Ukitaka kitu cha thamani, toa kitu cha thamani. Unahitaji biashara, unaleta sadaka. Haleluya. Unaleta sadaka. Kwa mfano na 50,000 utaanza kuigawanya. Hapa nitaenda saluni, hapa nitanunua kiatu, nina viatu vichache, au wengine hapa nitanunua unga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile sadaka ambayo ungemtolea Mungu ndo ulionayo hiyo hiyo. Amina. Inaisha. Alafu Mungu unamletea 10,000. Sawa? 40,000 umeweka kwenye mambo yako, utamwambiaje?
Mungu, naomba kwa sadaka hii. Haleluya. Haleluya. Kwa sadaka hii naomba nipe kazi nzuri. Na uzuri tunaweka. Unipe kazi nzuri kwa sadaka hii. Alafu kuna mwingine ambaye yuko anataka hiyo kazi sasa, yuko na wewe kwenye upande ule ule. Amina. Mnatafuta kazi wengi, alafu kuna mwingine kwenye upande ule ule na yeye anataka hiyo kazi. Ataenda kwa mganga, watamuomba sadaka. Sawa? Ile sadaka atakayetoa atatafuta chochote kimwaga damu. Amina. Iwe mbuzi, iwe ng'ombe, iwe binadamu, awe mtoto wa tumbo lake. Amina. Si mnagombania kazi moja? Alafu yule atatoa kafara ya ng'ombe. Alafu na wewe utasimama sasa. Mungu, kwa sadaka hii. Alafu yule anamwaga damu kwenye ardhi. Amina. Ungejua siri ya kutoa sadaka, watumishi wa Mungu, tungekuwa mbali sana. Ndio maana shetani alivyoigundua anaitumia sana kwake. Shetani alivyogundua siri iliyomo ndani ya kumtolea Mungu sadaka, anaitumia sana. Huwezi ukaenda kwa mganga bila sadaka. Lakini kwa mchungaji, mchungaji akisimama, jamani tutoe sadaka hii, utaanza wakina fulani watoe. Amina. Wakina fulani watoe. Lakini ukienda kwa mganga utatoa tu na itapatikana. Siku moja niwape tu shuhuda kidogo. Siku moja tumemaliza kufunga ndoa mimi na mume wangu. Mume wangu alikuwa ana kazi ya auditor. Alikuwa ni auditor wa company. Kazi nzuri. Yule mtu ambaye analindwa na hapa hapa pembeni. Tulipotoka kwenye harusi akasimamishwa, akapewa ile likizo ya mwezi mmoja. Sisi tukajua tumepewa likizo, tukaenjoy hela zote kwenye akaunti tukapiga, si tuna kazi. Amina. Tukapiga, tukaenda mahotelini mazuri Kampala, tukaenjoy. Mwezi unaisha, kampani sasa vile nilivyokuwa nawaambia. Wakamwambiaje? Chagua kimoja. Either tufungue kampani Kenya uende huko, au ustopishwe, wafanyakazi wamekuwa wengi na kampuni imepungukiwa. Amina. Mume wangu akaangalia Kenya tena, nimekuwa Tanzania wakanitoa wakaniweka Kampala. Sasa natoka Kampala naenda Kenya na nina familia. Kwa hiyo familia yangu nitagawanyika na familia. Na hapo mimi nina kazi sasa Kampala ya NGOs. Sasa anaangalia akasema naacha. Akaacha. Amemaliza kuacha kazi, ghafla na mimi nikaachishwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla from nowhere. Misaada ikaanza kukata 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 kukata, nikaachishwa kazi. Kipindi cha corona hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nikaja huku Tanzania. Akasema twende tutatafute maisha huko, ndo kwetu tutatafuta. Najua Mungu atatusaidia huko huko. Tukaanza zero. Zero. Watu ambao tumeshazoea maisha ya noti. Tukaanza zero kabisa, zero, hata nyanya chungu kupata ni kesi. Siku moja nikawa nimekaa kwangu, kakaangu akanipigia simu. Nina kakaangu mchungaji. Hapo kwenye harusi yangu nilipewa ng'ombe. Haleluya. Na hiyo ng'ombe ndo hiyo hiyo nilionayo, na sijawahi kununua ng'ombe, sina ng'ombe nyingine, ni hiyo hiyo. Kakaangu ni mchungaji, akanipigia simu akaniambia, Mungu anaomba, Mungu ameniambia nikwambie utoe sadaka inayomwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamekuwa magumu, nina ng'ombe mmoja huyo huyo huyo, alafu Mungu huyu huyu anamtaka huyo mmoja huyo. Nikasemaje? Ubinafsi ukaja. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu si ni kakaangu, si ninamfuata? Nikajua huyu kwa sababu ng'ombe yangu naijua. Huyu ng'ombe yangu naijua ilivyo nzuri. Na anajua kabisa, alafu ni mchungaji. Anataka niichukue, nimpe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimpe yeye, alafu yeye aendeleze na mambo yake. Akasema, nikamwambia subiri nitakujibu. Lakini hapo hilo wazo likanijia hapo hapo. Lakini watumishi wa Mungu, nilikoswa amani. Ile ng'ombe ilinitesa moja tu. Nikaanza kuangalia ng'ombe hii nikiuza si nina 1.5 milioni. Hii 1.5 milioni si tumefungua ka biashara. Bwana Yesu asifiwe. Si tumefanya kitu cha maana. Hii 1.5 milioni. Halafu sasa kaka ananiambia naitaka kwa sababu mbona mchungaji wangu naposalia hajaniambia? Yaani shetani anakuhubiria mpaka anakupa facts na wewe unaingia. Shetani akanihubiria. Hiyo siku ikakata, siku ya pili, siku ya tatu nilikuwa niko sehemu nikasikia kama upepo unapita. Alafu baadaye nikasikia kama nina hofu. Hofu, nikashikwa na hofu nyingi nyingi. Sasa nikaanza kuwaza kuna au hapa ni pabaya. Nikasikia sasa ndani yangu sasa hivi, sasa hivi ukifa ile ng'ombe atachukua nani? Bwana Yesu asifiwe. Nikaulizwa hivi, sasa hivi ukifa ile ng'ombe nani atachukua? Nikaanza kuwaza hivi, nani ananiambia? Nikaangalia hivi, toka shetani, toka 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 toka. Nikajua shetani yuko ananihubiria, toka toka. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nimelala nikaona na niko Mtukula, boda ya Mtukula. Alafu nikaona mtu amekaa pembeni. Ananiambiaje? Mfate mama mkwe wako ukamlee, alafu ng'ombe kamwachie Fred. Who is my brother? Aliyeniomba sasa, nikasema yeye kwa sababu anaijua. Huyo mtu ananiambia nije huku. Yaani niko boda naiona katika watu ambayo nilikuwa sitaki kuja huku ni mimi. Amina. Kwa sababu hebu jiulize, mtumishi wa Mungu, wakutoe hapo wakupeleke Burundi kwa mfano. Kweli utafurahia? Ilikuwa hivyo sasa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sitaki. Mungu ananiambia nenda, nenda, baraka zako ziko huko, huku hauna chochote. Alafu mimi naanza kuangalia vitu, naanza kuangalia documents zangu sasa. Mimi nina degree nzuri tena first class. Hapa nitapata kazi nzuri. Muda sio mrefu tu mimi napata kazi hapa. Alafu niende huko nianze kutafuta. Ile ndoto nilivyotoka nikakumbuka kwamba kuna siku upepo ulipita, nikasikia sauti ya kuniambia ukifa ng'ombe utampa nani? Nikampigia Fred, nikachukua simu. Nikampigia Fred, nikamwambiaje, hivi ile ng'ombe ulikuwa unataka ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ile ng'ombe hivi ulikuwa unataka ya nini? Akaniambiaje? Mimi nataka ng'ombe. Mungu aliniambia utoe ng'ombe. Kwa hiyo we utajua utaitoa wapi. Nikajua kama umesema hivyo basi ni Mungu. Ungeniambia nitoe kanisani kwako, ningejua hapa. Najua sasa we ni Mungu. Hapo haijafika nikaenda kuaga mamangu na baba ili nije huku. Nikakuta Fred sasa amenyanyua jengo la kanisa. Limefikia hapa. Yeye ana huduma, anapanda kanisa, lakini yani akishamaliza kupanda kanisa anamuomba Mungu ampe mchungaji. Yeye hahusiki kwenye uchungaji.
Yeye ndo huduma yake. Katika huduma ambazo sijawahi kumuomba Mungu ni hiyo. Mchungaji nisamee. Hawa wachungaji jamani, Mungu awabariki sana. Hii huduma ni ngumu. Mimi kakaanga napanda makanisa zaidi, ana zaidi ya makanisa 6. Halali, hana kazi. Amina. Hana kazi, sijui anaishishije. Yaani sijuagi. Na hana kanisa. Hana kanisa, hana kazi. Yaani akishajenga kanisa kubwa kama hili na zaidi, mchungaji anamwambia Mungu amenituma wewe fanya hiki. Alafu yeye anaenda tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia, nikaenda kumwaga mama, nikakuta lile jengo linajengwa. Nikasimama nikapiga magoti nikamwambia Mungu, leo naitoa ng'ombe yangu. Na unajua kabisa sina kitu kingine zaidi, nina hii ng'ombe. Mimi na mme wangu hatuna kazi chochote. Hii ng'ombe ndo tungefanya tukapata chakula na kila kitu. Lakini Mungu sikiliza, na kuomba, naenda Tanzania. Hapo niko ndani ya church. Naenda Tanzania. Naomba nisije nikakoswa nyumba yoyote nayotaka Tanzania. Naenda kukujengea Mungu. Nikumbuke. Naenda kwenye nchi nyingine. Nisije nikakoswa nyumba yoyote nayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hiyo sadaka ikinitendea mimi na familia. Nimeiona sana. Nimeiona, nilitoa kile nilichokuwa nacho. Kimoja tu. Kama yule mwanamke mjane. Elia anamwambiaje? Tengeneza maji na unga unipikie nikale. Alafu hiyo mjane amebakiza kwa mfano kikombe kimoja, yeye na mtoto wake. Na hisi iko kwenye Wafalme wa Kwanza. Anamwambia tengeneza unipe nile. Hivi kweli una kikombe kimoja cha unga, una mtoto kama huyu, mtu anatoka from nowhere, humjui hata, nitengenezee unga nile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mama alivyogundua Mungu aliyomo ndani ya Elia, alitengeneza ule unga na mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamtolea sadaka. Lengo letu ni kuimarisha, yani tunamuonyesha jinsi tunavyomcha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa na Mungu toa, mtumishi wa Mungu toa. Usipotoa ni hatari zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la nne ni kupata haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupata haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda tunakoswa haki mbele za Mungu. Tunakosa right. Tunakoswa kwa sababu tunaambiwa tutoe, tunakataa. Utaendaje kujitetea mbele za Mungu? Mungu, ni haki yangu mimi mtoto wangu. Ni haki yangu kupata hiki, lakini angalia Mungu huyu anapata hiki. Wakati Mungu alikwambia nitolee, hukusikia. Lengo la tano, kuimarisha agano la mtu na Mungu. Ukitoa sadaka, sadaka ni agano. Unaagana na Mungu. Mungu, naweka agano hili. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agano langu kwao, ni agano langu kwako. Kama nilivyoagana na Mungu nikamwambia Mungu, natoa ng'ombe yangu hii nisije nikakoswa na kujengea, nisije nikakoswa. Na nimemuona Mungu akinijengea kwa urahisi ambayo sijawahi kuona. Na hapa mimi na Mungu wangu sitakufa sijalala gorofani. Kufa sijalala gorofani, kwa sababu Nina agano, nilimwaga damu, nina promise ya Mungu kwamba nenda, niko na wewe, nitakufanyia hichi na hiki na hiki. Mimi najua nguvu za giza wakinisikia sasa hivi wanaelewa zaidi. Wale wachawi wanaelewa zaidi kwa sababu wanaambiwa toa mtoto. Hivi mtoto unajua alivyo mtamu? Wale waliozaa mnajua. Mtoto linacheza chezo na yaani unaona raha. Hata kuwaona tu ni raha. Alafu shetani anakuambia toa mtoto. Amina. Thamani ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano, unafanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la sita, tunatoa sadaka ili tujibiwe maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa sadaka ili tukajibiwe maombi yetu. Mtumishi wa Mungu, kuna maombi utaomba na utafunga na utagalagala na utalia. Amina. Lakini hautajibiwa bila sadaka. Amina. Ndo maana most of prayer warriors, amina, amina, waombaji wale moto moto wengi wana maisha magumu. Uongo ukweli? Most of prayer warriors hawajajua siri iliyomo ndani ya kutoa. Yaani wanajua siri ya kuomba lakini hawajui siri ya kutoa. Wangejua siri ya kutoa wakaambatanisha maombi na sadaka, huyo mtu ni moto. Siri ya kuomba, yaani ukakuta muombaji moto, alafu huyo muombaji moto akawa mtoaji moto, huyo mtu ni chombo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ni chombo. Ningewaomba kanisa la Sinai, Mungu ametupa neema, tuna mchungaji moto. Amina. Ningewaomba na sisi hata tukifanya hivyo vitu kwa uaminifu, yani hata kwa mwaka huu utaona mbingu zitakavyofunguka, we mwenyewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mbingu zinafunguka, yani kila unapokanyaga ni pa kwako, kila unachoshika biashara zinaenda, watoto shuleni wa kwanza, kwa sababu una maombi na sadaka. Unatuma maombi alafu unasindikiza sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa ili tujibiwe maombi yetu. Kuna maombi hata ufunge mara 8, hata ufunge mwaka mzima, usipotoa sadaka, kuna maombi hautajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kwa hili ninaloenda kuongea. Hivi mnajua kuna mtu unaweza ukafa na umeokoka na usiingie mbinguni? Sio kwa sababu we ni mwenye dhambi sana, ni kwa sababu ulimuibia Mungu. Ukafa kabisa na mbingu siione kabisa, kwa sababu umemuibia sana Mungu. Siku moja nilikuwa naenda kazini, nina mimba ya mtoto wangu huyu wa kike kubwa, alafu mume wangu amenipa 5,000 nyumbani. Akaniambiaje, ngoja mimi nitangulie, wewe utakuja baadaye baadaye. Kama unavyojua wajawazito unajivuta, nguvu huna. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua 2,000 3,000 nikatunza. Nikatembea, nafika Buhongwa nimebakiza 1,400. Akaja mbaba pale stendi pale. Kwanza mimi nikasema ngoja ninunue miogo. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mbaba amevaa suti nzuri nzuri kabisa, ana tule tu mifuko twa laptop tule.
Amevaa suti nzuri. Akaja akanifuata, akaniambia, dada, samahani, naomba, nilikuwa naenda Buswelu lakini nimeishiwa nauli, naomba 1000 nilipie niende Buswelu. Nikamtazama yule baba, alikuwa amependeza. Nikaangalia suti aliyovaa, nikaangalia kale kabegi na kajua kabisa aka kana laptop. Nikamwangalia, afu moyo nikasema, hawa si ndo wale wachawi ambayo tunaambiwaga? Bwana Yesu asifiwe. Afu hapo hapo nikasikia wazo inanisikiliza moyo wako. Naambiwa kusikiliza moyo wangu. Nikakaa, mara ya kwanza wazo likaja likaniambiaje, kama umeogopa basi nenda kampe konda, ukamwambie konda huyu mtu mpeleka anapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Wazo lingine likaja, lakini huyu mtu amepita hawa watu wote akaja kwangu, alafu nina 1400, alafu nyashishi ni 500, alafu 1000 naitaka. Nikamwambiaje? Ni moyoni nikasema, Mungu, najua wachawi hawajakoswa hela zangu. Moyoni nikaomba, moyoni nikajua wachawi najua hela zangu hawajazikoswa, ila wewe ndo unayozilinda. Kama unazilindaga na hii ilinde naitoa. Asifiwe. Nikachukua ile 1000 nikamkabidhi yule baba. Yule baba alitamka maneno. Alafu kabla sijamkabidhi kwenye hayo maombi nikasema, Mungu, hii sadaka ikawe ulinzi nikajifungue salama. Ni 1000. Bwana asifiwe. Nikajifungue salama kwa 1000. Amina. Yule baba hapo niko naongea na moyo sasa. Amesubiri jibu, mimi niko najibizana na Roho Mtakatifu. Nikachukua. Sikutaka kuonyesha kwamba sina hela na nimependeza naenda kazini. Amina. Nikachukua ile 1000 nikampa. Yule baba akanisogelea, akanishika hivi, mtoto wa Mungu, usijali, utajifungua salama. Hivi unajua nilipigwa ganzi. Sasa shetani akaniambiaje? Kwani mimba unadhania haioni? Bwana asifiwe. Mimba inaonekana, kwa hiyo ni rahisi. Anaiona, ndio maana amekwambia utajifungua salama, kwani kuna nini? Shetani akanihubiria. Baadaye nikajiuliza, lakini amejuaje ombi? Au huyu mtu ni malaika? Bwana asifiwe. Siku najifungua, nimejifungua huyu mtoto mimi mwenyewe, sina nesi, sina mama, yani ni mimi na mme wangu, mimi ndo nesi sasa na mme wangu na oda. Sheli, leta iki, leta iki. Wakati mimi sijawahi kuona mtu anajifungua. Hiyo ndo mara ya kwanza naona mtu anajifungua. Nilikuwa nimezaa watoto hawa, sikuwa sijui mtu anajifunguaje. Wale mnaojifungulia hospitali mnajua. Lakini kwa mtoto wangu huyu, mtoto wa kike huyu, nilikuwa nikishikwa uchungu ni siku 2-3 niko hospitali. Mtoto uchungu ulikuwa ndani ya lisali moja, dakika sio na lisaa halikufika. Huko najiandaa nasikia tayari. Amina. Hapo namaliza kujifungua nikakumbuka 1000. Amina. Toa hicho kidogo ulicho nacho ili upate kikubwa Mungu anachokusudia juu yako.
Hicho unachoona ni kidogo mbele za Mungu, kikivaa nguvu na maombi, ukikitamkia nguvu, ukikitamkia maneno mazuri, ni kitu kikubwa sana. Mimi hiyo 1000 nilivyoitoa nisahau. Sawa kabisa. Hivi kweli kwa sadaka tunazotoaga kumbuke 1000? Nikaisahau. Lakini nimemaliza kujifungua vizuri tu. Kila kitu nilikuwa naona ni movie. Lakini Mungu alikuwepo. Najifungua mwenyewe yani tule ambacho nilikuwa nasikia, kwa sababu nimesoma social science, tule ambacho nilikuwa nasikia shuleni, chuoni tunafundishwa, ndito nilikuwa nafuata. Alafu nikasema hapa nasikiaga wanafanya hivi, nasikiaga wanafanya hivi na hivi. Na kwa muongozo wa Roho Mtakatifu nikamaliza. Nimemaliza, mume wangu ndo akili zinakuja sasa. Hapo alikuwa ameshavurugwa. Ananiambia tayari. Hey, sasa ngoja nilete gari, ngoja twende hospitali. Mimi nimeshajifungua. Sasa hivi gari tukaenda hospitali. Kufika kila kitu kiko vizuri. Bwana asifiwe. Lakini niko na hapo nakumbuka 1000 ambayo nilitoa kwa uaminifu, ndio pekee niliyokuwa nayo. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu kidogo tu kimekufunga, kidogo tu. Sadaka ile unayoona ni ndogo tu ndio inayokufunga, hiyo hiyo. Unakaa hapo, Mungu anakusemesha madhabahuni, fanya. Unakaa hapo, Mungu anakusemesha kwa fanya hiki kwa mpendwa fulani, fanya hiki kwenye nyumba ya fulani, fanya hiki, fanya hiki, potezea. Alafu utapiga magoti, raka pashata rabababa. Amina. Utaomba kwa spiritual tongues. Utaomba kwa lugha. Utanena kwa lugha hapo. Na Mungu amekwambia fanya hiki, haufanyi. Alafu nategemea maombi ndo yatafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sadaka ya saba, sorry, lengo la saba, kumuonyesha huyu Mungu upendo wetu kwake. Kumuonyesha huyu Mungu upendo wetu kwake. Bwana asifiwe. Tunamuonyesha Mungu upendo kwa kumtolea mioyo yetu. Jumapili nilifundisha nikasema sadaka haitoki moyoni, mbali ni moyo. Yaani tunatoa mioyo, hatutoi sadaka. Ukitoa moyo, ukitoa sadaka itokayo kwenye moyo. Hivi unajua sadaka ikitoka kwenye moyo wako kabla haijafika kwenye hiki chombo hiki, kabla sadaka hizo hazijafika kwenye hiki chombo, tayari zimeshaenda. Amina. Mimi ikifika kwenye lengo la kutoa, nimeshapata experience na Roho Mtakatifu, siulizagi mara mbili. Na huwa kuna siku mume wangu aliniambia uwe makini, Bwana Yesu asifiwe, unatoa sana mpaka kupitiliza. Mimi nishawahi kutoa nguo nikabakiza nguo mbili. Na kuna siku tulikuwa hapa tunatoa vile vizawadi vile. Vile nikamwambiaje Mama Ganza? Sijui kama nakumbuka. Nikamwambia mimi naandika lakini huwa mimi sipatagi. Hivi unakumbuka? Nikamwambia ngoja tu niandike. Lakini mimi najua sipatagi. Hata huko kwetu nilikuwa sipati. Yaani nimeshajua kwamba mimi ni wa kutoa, sio wa kupewa. Mpaka neno yani ile kitu ikanivaa kwamba mimi nitatoa, sitapewa. Nilivyokigundua hicho nikamwambia Mungu, kuanzia leo sipewe na binadamu bali nipewe na wewe. Bwana asifiwe. Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akupe kile unachostahili. Usipewe na binadamu bali upewe na Mungu. Kwa sababu binadamu anaweza akakupa nguo, atachagua ile aliyovaamo.
Amina. Kala ambako sijui aka kakoje. Yaani atasema aka hakanitoshi. Sijui nimpe fulani. Hiyo ni sadaka kweli? Aka hakanitoshi. Utu tunguo sasa, mimi kawaida yangu sitoagi nguo zilizoacha watoto wangu eti niwape wapendwa. Nikiguswa nitaenda ninunue. Amina. Na unakuta vipo tu, Mama Ganza, si unavyo, si vimejaa? Najua vipo. Amina. Unatoa kile ambacho hata we ukipewa utafurahi, ndicho unatakiwa kupewa. Mimi nilivyoligundua hivyo, mume wangu akaniambia, yaani unatoa mpaka na nguo unabakiza. Nikamwambia ninamkopesha Mungu. Amina. Ninamkopesha Mungu. Najua kuna siku nitavaa. Na kweli kuna siku, sio siku, hata sasa hivi naweza kuvaa nguo nayotaka nikitaka, kwa sababu kuna vitu tunatoa. Nilizoea kutoa bila kupewa. Nilizoea kwamba mimi ni mtu wa kutoa, hiyo nikazoea hiyo. Muda ulifika Mungu akaanza kunipa na mimi nikagusa na mimi. Amina. Alafu bana, vya Mungu ni vitamu, vinakujaga fyu. Amina. Amina. Tukimbie. Amina. Yeremia, tusome Yeremia 1:11. Hapo tutaangalia jinsi unavyoitazama sadaka yako. Bwana asifiwe.
Haleluya. Tasoma Yeremia 1:11. Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Stop kwanza. Neno la Bwana likamujia likamuuliza Yeremia, waona nini? Endelea kidogo. Baadaye nitauliza maswali kidogo. Na kwa wale waliokuwa wamesinzia basi watatujibu. Amina.
Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana
Samani kidogo. Sadaka zetu tunatakiwa tuzione kwanza. Amina. Ukiangalia sadaka yako usiipime kwamba aka ka sadaka sasa, kwa sababu kikapima umeka yani thamani imeondoka. Sawa? Lakini jinsi unavyoiona sadaka yako ndivyo jinsi ilivyo. Mungu akamwambia Yeremia, umeona vyema, kwa sababu Yeremia aliona kama Mungu alivyoona. Alitazama sadaka yake kama Mungu alivyoitazama, alivyoiona. Tuendelee.
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Subiri kidogo. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu anasema nijaribuni kwa sadaka, kwa zaka na sadaka, ili muone. Haleluya. Amina. Ili muone, nijaribu. Hivi kwa mfano babako amekwambia, mwanangu nijaribu kwa 10,000 ili uone, si utaifuta chini na juu? Si utaitafuta? Utaitafuta kwa sababu yani baba ameongea kwa userious zaidi. Mungu anatuambia nijaribuni kwa zaka na sadaka ili muone kama, amina, sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Amina. Hilo neno tukiliweka ndani yetu, hilo tu tutamtolea Mungu Jumatatu, Jumanne, mpaka miaka yote, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Hiyo ni sauti ya Mungu anasema. Na kuna maneno huwa nayapenda.
Yale ambayo nasikia ni sauti ya Mungu kabisa. Yale ambayo anasema Mungu akasema, au yale yanayoisha Bwana akasema, Bwana wa majeshi. Manake hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu, na Mungu hawezi kutoa empty promises, hawezi. Kwa hiyo Mungu anasema tumujaribu kwa sadaka na zaka ili tuone. Amina. Ili tuone kama hata tufungulia madirisha mbinguni. Amina. Kuna historia moja, ukishamjua huyu Mungu, nikiisomaga nacheka sana. Ukimjua huyu Mungu Musa alivyokuwa mlimani, Mungu alimuuliza hivi, Musa, una nini? Amina. Musa aliona fimbo. Amina. Musa aliona fimbo. Mungu akaona huyu bado ni mchanga. Akamwambiaje? Hebu rusha hiyo fimbo chini. Musa akarusha fimbo chini. Alafu akamwambia hebu, ikageuka kuwa nyoka. Alafu akamwambia ichukue. Amina. Tayari ile fimbo sio fimbo ya kawaida tena. Musa akashituka, kashaona sio fimbo ya kawaida tena, akachukua. Alivyoichukua ile fimbo, ile nyoka ikageuka kuwa fimbo tena. Akamwambia sasa nenda kwa Farao. Musa alikuwa hajajua kitu alichonacho. Sasa naenda kwa Farao, anajua kitu alichonacho, anavimba. Farao anamwambia huwezi ukachukua watu wa Israeli hapa. Amina. Anamwambiaje? Kama Mungu ndo amekutuma, nini kinaonyesha? Sasa ameshajua na kitu cha nguvu. Kachukua fimbo chini. Kashajua na jamini, huyu Mungu nimemuona tayari, anajua. Amina. Akachukua ile fimbo akairushi, kageuka kuwa nyoka. Farao unajua kwa shetani na penyewe miujiza ipo. Na yeye akachukua tunyoka twake tukaje. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu, nyoka ile ikatung'ata tule tunyoka tote, kama Mungu anavyoenda kusambaratisha maadui zako wote. Amina. Na ninaomba mwaka huu niko namaliza, nitaendelea. Somo ni ndefu sana. Mwaka huu watumishi wa Mungu, zabihu hii, haleluya, nasikia uchungu. Ng'ombe ya zabihu hii, ningeomba kila mwana Sinai atoe sadaka, na awe mtoto, awe yani awe yoyote, lakini uwe mwana Sinai. Kuna nguvu iliyomo ndani ya sadaka za kuteketezwa. Ile sadaka ya ng'ombe ile ndo itakayoteketeza wachawi wote wanayotaka kukuteketeza wewe. Ningeomba au ndo nicho nachosikia, kwa sababu nasikia kabisa nina uchungu. Tukatoe. Yaani ni bora hata uwe na watoto watatu, wanne, watano kama wa Mama Jesi. Ujue kila mtoto nitamtolea sadaka ya kiwango fulani, lakini na mtoto wangu sadaka ya ng'ombe awemo. Kwenye hizo damu zitakazomwagika, kwenye huo uvumbu utakavyomfikia Mungu, na watoto wangu wawemo na familia yangu iwemo. Ukishalijua hilo, watumishi wa Mungu hawa hatutawapa changamoto. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Jinsi unavyoona sadaka yako ndivyo jinsi ulivyo. Amina. There are some chains. There are some chains. There are some obstacles. Kuna Kuna minyororo, sawa? Kuna matatizo. Watumishi wa Mungu, hatutavuka bila kumtolea sadaka. Kuna mtu hapa, haleluya, ili wewe uzaliwe walitoa kafara kwa waganga ili uzaliwe. Uko hapa, wazazi walitoa kafara ili upatikane wewe, na uko hapa na hujaleta sadaka mbele ya Mungu. Kila unachogusa kinateketea, kila unachogusa kinateketea, kwa sababu tayari umetolewa sadaka, bado na kufuatilia. Hivi mnajua kwa nini tukiokoka kuliko tutajirike tunarudi nyuma? Ushawahi kujiuliza hilo swali, kwa nini wapendwa, akiokoka akiwa na hela au ana mali fulani au kuna maendeleo fulani amefika, kuliko aongezeke anarudi nyuma? Bwana asifiwe. Kuna vitu vimetushikilia. Cha kwanza ni sadaka tulizotolewa kwa waganga zamani, bado hatujarudisha. Vya Kaisari tumupe Kaisari na vya Mungu tumupe Mungu. Ukishalitambua hilo, utatoa vitu vyote ulivyotoa kwa waganga. Utatoa sadaka kwa ajili ya mtoto uliopata kwa kutoa sadaka kwa waganga. Alafu huyo mtoto ulitoa ng'ombe kabisa ikamwaga damu. Alafu tutakuja kwa Mungu wa majeshi na 1000 ya mama Jesi. Amina. Ukiwa na hiyo 1000 tu kabisa, sio ile una change kwanza. Hebu mama fulani nisaidie change ili umtolee Mungu wa majeshi. Sadaka zetu kwanza kuna muda zinatufunga sisi wenyewe. Zinatufunga kabisa. Utapiga mapepo hayatatoka. Ana uhalali na wewe, kuna kitu kilitolewa juu yako alafu wewe hujatoa. Hawajanielewa. Hawajanielewa kabisa. Utafukuza mapepo, waombaji wataombea, hayatatoka. Kuna damu zilimwagika kwa ajili yako na haujatoa sadaka ya kufuta zile sadaka. Alafu tawashtua sana waombaji, mapepo hayatoki. Ndio maana mara nyingi sana mapepo hayapigagi matajiri. Uongo ukweli? Hebu jiulize, kwa sababu yanajua huyu ana uwezo wa kulipua kitu chochote kwa ajili yangu nikateketea. Kwanza yanakuangalia, huyu ana uwezo wa kupata hata ng'ombe 5 nikateketea. Yana yenyewe yanaogopa sadaka. Mara nyingi sana kwenye makanisa tofauti tofauti. Nimekuachia assessment. Hilo liangalie, mara nyingi sana hautaona, kwa sababu yanajua huyu nikimgusa kwa mara alizonazo atatoa na nitateketea. Yanajua kabisa. Alafu wewe uko hapa bado mapepo yanakusumbua na neno la sadaka linafundishwa kila siku, umesubiri muujiza. Amina. Namalizia. Neno la sadaka linafundishwa, yanakusumbua kila siku. Kuna mtu anahubiriwa yeye leo, awe mmoja au wawili, najua kabisa unahubiriwa leo. Kuna kitu uliambiwa kwanza kufanya, kuna kitu najua nilifanyiwa hivi. Hawa watu wanayotutesa wana bidii sana, wana bidii, wanatoa kwa bidii, wanatoa sadaka za kuteketezwa, alafu hawalali. Sasa ukijua siri ya kutoa, hata kuomba hauombi sana. Ukijua siri ya kutoa, ni vitu hivi vitatu vinacheza. Cha kwanza ni imani, Cha pili ni sadaka. Cha nne ni maombi. Amina. Ukishavijua hivyo vitu kwa Mungu kwamba mimi nitatoa sadaka, nitakuwa na imani juu ya sadaka nayomtolea Mungu kwamba ni sadaka itakayoenda kumnukia manukato, yani that. Amina. Ukishavijua hivyo, mtumishi wa Mungu utatoboa. Amina. Amina. Utatoboa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawashukuru sana. Muda umeenda. Amina. Tutaendelea siku nyingine Mungu akipenda. Amina. Kiwe sana.